Rafiki mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya The Healing Sound, ni kukaribisha tena katika mwanzo wa vipindi vyetu, mfululizo wa vipindi vitakavyorushwa kwa mwendo wa mwezi mzima, yenye slogan, kauli mbiu "Mungu bado anabariki". Ni kualike rafiki yangu ufuatilie vipindi hivi, maana utabarikiwa, na sapoti yako kubwa ni kusubscribe, kushare na kulike na kucomment, ili nasi tutue moyo na wewe unayefuatilia vipindi hivi. Rafiki yangu, kwa kuchukua nafasi kwa dakika chache kusikiliza vipindi hivi, nina hakika Mungu atakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atakutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivyo na Bwana akubariki sana. Ninatangulia kutamka baraka za kutosha juu yako, ninatangulia kutamka ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Ninakukaribisha na kukualika tena katika vipindi vyetu vya Bwana Mungu bado anabariki. Na leo tunaanza na somo la kwanza kabisa. Somo la kwanza kabisa ambalo lina kichwa kinachosema muasisi wa baraka. Muasisi wa baraka. Lakini kabla hatujaangalia muasisi wa baraka, ni lazima tujue hivi, kwa nini kusema kwamba Mungu bado anabariki? Kwa nini tuseme Mungu bado anabariki? Kauli hii "Mungu bado anabariki" ina maana gani? Inamaanisha kwamba Mungu anaendelea kutoa neema, anaendelea kutoa fadhili, anaendelea kutoa baraka kwa watu wake hata nyakati za kizazi hiki. Mungu bado anabariki, Mungu bado anatoa fadhili, Mungu bado anainua, Mungu bado anatoa mali, Mungu bado ndiye chanzo cha baraka zote. Baraka za mwili, baraka za roho, baraka za afya, baraka za watoto, baraka za mifugo, baraka za majumba, baraka za mali. Mungu ndiye muasisi, maana vitu vyote chanzo ni Mungu. Hii kauli inaonyesha kwamba Mungu hajabadilika, anaendelea kufanya kazi yake. Mungu anaendelea kuwapa watu wake msaada na faraja. Mungu bado anaendelea kutoa mafanikio kwa watu wake na kujibu maombi. Mungu bado anatimiza mapenzi yake mema kwa watu wake. Hii inasisitiza uaminifu na upendo wa Mungu usiokoma. Upendo wa Mungu usiokoma, fadhili za Mungu zisizokoma, baraka za Mungu zisizokoma, upendo wa Mungu kwa watu wake usiokoma, usiosukwasukwa, usio na vigezo. Mungu bado anabariki. Nakwambia rafiki, Mungu bado anabariki. Katika kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 Biblia inasema, maana mawazo niwawaziayo mimi ni mawazo mazuri, si mawazo mabaya, bali ya kuwapa tumaini hata siku zenu za mwisho. Tunaona baraka za Bwana ni kutoa tumaini hata nyakati za mwisho. Mawazo Bwana anayotuwazia sisi ni mema, si mabaya. Mawazo Bwana anayotuwazia sisi ni mema, si ya umaskini. Mawazo anayotuwazia Bwana ni mema, si ya magonjwa. Mawazo anayotuwazia Bwana ni mema, ni mema, ni ya amani, ni ya furaha katika maisha yetu. Rafiki, Mungu bado anabariki. Mungu bado anabariki. Mungu ni mwasisi wa baraka. Mungu ndiye mwasisi wa baraka. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai na kila kiendacho juu ya nchi. Baada ya Mungu kuumba, alivyoumba dunia yote, akamuumba mwanadamu. Kabla mwanadamu hajakabidhiwa majukumu yoyote, Mungu anaanza na neno. Mungu akawabariki. Sikiliza nikwambie, Mungu ni mwasisi wa baraka. Nataka nikwambie, Mtu yeyote aliyezaliwa katika dunia hii kabla hajaletwa, Mungu ameweka baraka zake. Mtu yeyote kabla hajaanza kufanya kazi, Mungu ametanguliza baraka zake. Maana Mungu ameandaa vitu vyote viwe baraka kwa mwanadamu. Na ndio maana tunaona baada ya vitu vyote kuumbwa, Mungu anatangulia kutoa baraka, na baraka zake zinaongozana na mamlaka. Baraka za Mungu zinaambatana na mamlaka ya kumiliki mali, ya kumiliki vyote ambavyo Bwana ameviumba. Sikiliza nikwambie pointi ya kwanza katika kitabu hiki cha Mwanzo 1:28. Baraka za Bwana, baraka za kwanza zinatoka moja kwa moja kwa Mungu. Baraka ya kwanza inatoka moja kwa moja kwa Mungu. Mungu ndiye aliyewapatia wanadamu baraka. Mungu ndiye anayetoa baraka kwanza. Baraka haitatoka kwa mzazi, baraka haitatoka kwa mwajiri, baraka haitatoka kwa nani. Baraka za kwanza zinatoka kwa Mungu. Sikiza nikwambie rafiki, kama unahitaji kubarikiwa katika maisha yako, tafuta baraka kutoka kwa Mungu kwanza, maana baraka ya kwanza inatoka kwa Bwana. Lakini baraka za Bwana zinabeba agizo la ufanisi na ukuaji. Mungu aliposema kuzaliana, hii ina maana kwamba kuzalisha watoto kunatoka kwa Mungu. Bwana anatoa baraka ya kuzalisha, to make value. Sehemu ulipo, Bwana anakupa baraka ya kuzalisha. Bwana ametoa baraka ya kuzalisha. Ukihitaji baraka ya mtoto inapatikana kwa Bwana. Bwana anasema mzae na kuongezeka kiakili. Bwana anahitaji tuongezeke kiakili. Bwana anahitaji tuongezeke kimaarifa. Bwana anahitaji tuongezeke kiujuzi. Bwana anahitaji kuongezeka kimakazi, kimakuzi, kukua, kuongezeka from one step to another. Kukua kunatoka kwa Bwana. Baraka ya kukua inatoka kwa Bwana. Sikiliza nikwambie kitu rafiki, chanzo cha hivi vitu vyote ni Mungu. Lakini Bwana anapotoa baraka anatoa na mamlaka ya kutawala baraka. Maana anasema kutawala dunia, kutawala dunia na vyote vilivyopo. Baraka za Bwana zinatoka kwa Mungu zikiwa zimeambatana na utawala. Sikiliza rafiki, unapambana na utawala, unahitaji kuwa mtawala, tafute Bwana, anatoa utawala, maana baraka zake zinaambatana na utawala. Sikiliza nikwambie, yote hayo tunayoyaona yanaonyesha kwamba baraka za Bwana zinalenga maendeleo na ufanisi na ukuaji na ustawi wa mwanadamu katika nyanja zote za maisha. Maana anasema mimi nimewabariki, na ninapowabariki jambo la kwanza mkazae na kuongezeka. Anaposema mkazae na kuongezeka, anasema ninatoa baraka za watoto, ninatoa baraka za mali, ninatoa baraka za kupanuka, kupanua wigo wa maisha. Mahali nilipowaweka, Mungu ameleta kipaji ndani yako cha baraka ya kuongezeka, kuongezeka kiafya, kuongezeka kifamilia, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kwa kukua. Mungu analeta baraka za nyanja zote za maisha. Mungu anatoa mamlaka pamoja na baraka zake. Ndio maana Bwana anasema baraka za Mungu sio za maneno tu. Baraka za Mungu si za maneno, bali zinaambatana na mamlaka. Bwana akitoa baraka, anaambatanisha baraka zake na mamlaka ya kutawala vile alivyoviweka. Hii ikionyesha kwamba baraka anazotoa Mungu zina sifa ya kiungu, maana Mungu ndiye mtawala na anatoa mamlaka ya utawala kwa mwanadamu.
Bado anabariki, Mungu bado anatoa amani, Mungu bado anabariki, analeta uzao, Mungu bado anabariki, ni mponyaji, Mungu bado anabariki, anatoa chakula, Mungu bado anabariki, analinda, Mungu bado anabariki, hajabadilika, maana tabia ya Mungu ya upendo iko pale pale. Kwamba baraka za Mungu anazotoa zina sifa ya kiungu ndani yake, maana at the end Mungu ndiye mtawala, na sasa anatoa utawala kwa mwanadamu. Haleluya! Ninampenda Mungu asiye na uchoyo. Akimbariki mtu anampatia na mamlaka. Rafiki yangu, najua Mungu ni rafiki yetu, najua Mungu ni rafiki yako. Anahitaji akubariki na wewe uwe mtawala, maana baraka ni tabia mojawapo ya Mungu. Mungu anatoa baraka na anatoa tabia yake ya kurithi utawala kama yeye alivyomtawala. Anahitaji na sisi wanadamu tubarikiwe, tutawale kama yeye alivyotawala. Baraka za Mungu zinahusisha urithi wa uumbaji wake, na ni uumbaji wote, sio kisehemu cha uumbaji. Ni baraka zinazohusisha urithi wa uumbaji wote wa Mungu. Mungu alitamka kwamba mwanadamu atawale vitu vyote vilivyo duniani, na kwa sehemu kubwa Mungu akatamka kwamba baraka zake alizompatia mwanadamu zifaidishe viumbe vyote alivyoviumba Bwana. Baraka za Mungu zinaambatana na uumbaji kamili. Mungu alibariki mwanadamu baada ya kukamilisha uumbaji, akiwapa mazingira yaliyo kamili yaliyoandaliwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Baraka za Mungu sio nadharia tu, bali ni vitendo vinavyodhihirisha kumpatia mwanadamu ufanisi katika maisha yake. Mungu aliumba vitu vyote ambavyo mwanadamu angelihitaji ili kuongezeka. Ndipo Mungu akampatia mwanadamu mamlaka ya kuvitumia vile vitu ili aweze kuongeza thamani katika uumbaji wake. Sikiza nikwambie, na hii ina maana kwamba Mungu akikupatia kazi, anahitaji katika hiyo kazi uongeze thamani. Mungu akikupatia familia, anahitaji wewe ulivyo, watoto wako wawe ni thamani katika jamii. Mungu akikupatia shamba, anahitaji ulime katika maarifa ili katika hilo shamba uongeze thamani. Mungu akikupatia afya, anahitaji afya yako iongeze thamani. Watu wanapoiangalia waseme kwa kweli Mungu ni mkuu. Mungu anabariki na Mungu bado anabariki. Anahitaji tuongeze thamani katika vitu alivyotupatia. Baraka za Mungu zinahusu uzazi na ukuaji wa vizazi. Sikiza nikwambie, hii inamaanisha kwamba Mungu alikusudia kwamba mwanadamu aendeleze ustawi katika vizazi. Mungu alikusudia kwamba baraka anazompatia mwanadamu ziwe ni za mwendelezo, ni baraka zisizokoma. Mungu anahitaji kwamba mwanadamu aweze kuendeleza uumbaji wa Mungu. Baraka za Mungu si za muda mfupi, bali ni za milele na milele, ni za vizazi na hata vizazi. Ninapenda Mungu anayebariki anipatie baraka. Ninapenda Mungu anayebariki akupatie baraka, maana baraka zake si za mwaka, si za msimu, sio za mhula, sio za mwongo. Baraka za Mungu ni za milele, za dumu vizazi na hata vizazi. Rafiki yangu, acha kwenda kupoteza muda Kwa kupata utajiri wa kitambo. Utajiri wa kweli unaodumu unapatikana mikononi mwa Bwana. Na ndio maana leo tunaanza somo hili tukisema Mungu bado anabariki, maana yeye ni muasisi wa baraka. Mungu alionyesha upendo na makusudi ya neema yake katika baraka. Katika baraka ndipo tunagundua makusudi ya Mungu. Baraka za Mungu zilikuwa za upendo na neema. Mungu alianzisha baraka ili mwanadamu aweze kushiriki uzuri wa kazi yake. Katika baraka ndipo tunashiriki uzuri wa kazi ya Mungu. Hivyo mwanadamu yapasa abarikiwe. Unajua, wakati mwingine tunasoma tu, lakini baraka hili ni agizo, ni amri ya baraka. Kubarikiwa ni agizo la Mungu. Baada tu ya uumbaji anaagiza kwamba mwanadamu, ninakubariki, ninakuamuru kwamba katika vitu vyote nilivyoumba ninakupa mamlaka ya kuvitumia, uongeze thamani, ubarikiwe, ukue, uongezeke, vizazi vije vifurahie baraka nilizokupatia na uzuri wa uumbaji wangu. Kwa hivyo Bwana alihitaji sisi kubarikiwa ili tuweze kushiriki uzuri wa uumbaji wake, akionyesha tabia yake ya ukarimu. Na Bwana anatuelekeza maana kwa neno lake wewe unabarikiwa. Bwana anahitaji kwamba unapobarikiwa baraka zake kwako zionyeshe ukarimu na upendo wa Mungu kwa wengine, maana Bwana ameagiza ubarikiwe. Baraka za Mungu hutangulia kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo kabla ya mwanadamu hajaanza kufanya kazi yoyote, Mungu akatoa agizo la baraka, na hii ikidhihirisha kwamba ili uweze kupata baraka za kweli za Mungu, si jitihada za mwanadamu binafsi zinazokufanya ubarikiwe. Ni lazima pale utakapokuwa na mamlaka na neno la Bwana litakuongoza katika baraka. Unapofanya kazi kwa jitihada zako binafsi bila uwezo wa Mungu, huwezi ukabarikiwa. Na ndio maana leo ninakuelekeza kwa muasisi wa baraka kwamba ni Mungu anayeweza kutoa baraka za kweli. Hii inaonyesha kwamba baraka za Mungu hazitegemei jitihada za mwanadamu tu, bali zinatoka kwake kama matokeo ya tabia yake. Hivyo Mungu anatoa baraka kama tabia yake. Tabia ya Mungu ni baraka. Rafiki, tumkimbilie Mungu, anabariki. Baraka za Mungu huja na jukumu la utunzaji. Bwana anahitaji utunze. Amekupatia mke, unamtunza. Amekupatia mume, unamtunza. Amekupatia watoto, unawatunza. Amekupatia shamba, unaitunza. Amekupatia mali, unazitunza. Katika hizo mali watu wanamtukuza Mungu. Mungu anahitaji utunzaji, maana ndio maana akaweka kwamba uweze kutawala. Kutawala ni kwamba everything, kila kitu kipo chini ya uangalizi wako. Kwa hiyo baraka za Mungu anaziandamanisha na mamlaka ya kuvitunza na kuvitawala na kuviangalia kwamba vitu vyote viko chini ya himaya yako, na hii ikimaanisha kwamba Mungu anakupatia baraka si za kichoyo, anakupatia baraka za moja kwa moja. Ninakualika rafiki, tegemee Mungu anayetoa baraka, na hii inatuonyesha kwamba baraka za Mungu zinahusisha ushirikiano wa kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Baraka za Mungu ni zile zinamvuta muumini karibu na Mungu. Unapokuwa umebarikiwa na baraka zinakutenga mbali na kanisa, zinakutenga mbali na imani, zinakutenga mbali na ibada, zinakutenga mbali na watoto, zinakutenga mbali na mke, zinakutenga mbali na jamii. Hizo baraka zinakuwa na walaki.
Maana baraka za Bwana ni mahusiano ya muumini aliyebarikiwa na Mungu wake, ni mahusiano ya muumini aliyebarikiwa na watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie rafiki, wakati Ibrahimu alipobarikiwa watu walijaa nyumbani mwake. Wakati Ayubu alipobarikiwa, Biblia anasema na watu wa nyumbani mwake walikuwa zaidi ya 1000, na huku Ayubu alikuwa na watoto 7, lakini watu walipata mahali pa kukimbilia. Kwa neno la Bwana ninaagiza leo ubarikiwe na watu wa nyumbani mwako wafurahie baraka ambazo Bwana amekupatia. Na wewe uliobarikiwa, ni wakati wa kutathmini na kutafakari tena kwamba baraka zako, je, za wafurahisha watu, zinamuinua Mungu, zinaleta mahusiano yako karibu na Mungu? Kama baraka haileti mahusiano yako karibu na Mungu, rafiki, rudi tena miguuni pa Bwana anayetoa baraka. Sikiliza katika kitabu cha Samueli wa kwanza fungu la pili, Samueli wa kwanza 2:7, nasema Bwana hufukarisha, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, ikionyesha kwamba vitu vyote viko chini ya uangalizi na utawala wa Bwana. Maana Bwana anaweza kufukarisha na anaweza kutajirisha. Rafiki, wewe ambaye tayari una nafasi, umebarikiwa, tumia mali vizuri, tumia utajiri wako vizuri, maana Bwana anaweza kukufukarisha. Lakini wewe ambaye uko kwenye safari ya mafanikio, ninakupa tumaini leo kwamba Bwana anatajirisha. Bwana anatajirisha, na kama anatajirisha wengine, leo ni zamu yako. Leo zamu imefika ya wewe kubarikiwa. Katika Zaburi 112 fungu la 3 anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Katika nyumba ya watu ambao wamemtegemea Bwana, wamechota baraka za Bwana, kunakuwa na tumaini, kunakuwa na amani, kunakuwa na utajiri, utajiri unaodumu milele. Katika kitabu cha Methali 10 fungu la 23 anasema baraka za Bwana hutajirisha wala hachangani huzuni nayo, huzuni nayo. Inasema kwamba baraka anazotoa Bwana hazichanganywi na huzuni. Ni mara ngapi watu wameenda wametumia shortcut wakabarikiwa, lakini halali kitandani, analala sakafuni. Ni mara ngapi watu wamebarikiwa, lakini wanatengwa na familia zao, wanatengwa na wake zao, wanatengwa katika jamii, wanatengwa na kanisa. Baraka za kweli zinazoleta furaha, zinazoleta tumaini, zinapatikana kwa Bwana. Lau leo Mungu angekujalia kwa neno lake ukaamua kutafuta baraka kwa Bwana, hakika ungebarikiwa, familia ingefurahi, kanisa lingefurahi, waumini wenzako wangefurahi, jamii ingefurahi, wazazi wangefurahi, majirani wangefurahi, wangesema haleluya, asante Mungu kwa kumbariki mwenzetu, maana nasi tunabarikiwa. Hizi ndizo baraka zinatoka kwa Bwana. Oh, ninamwomba Mungu anayebariki leo afike akutane nawe na anene maneno ya baraka, maana Mungu akisema inakuwa. Rafiki yangu, mimi ninajua wewe ni mmojawapo wa watu ambao huenda walikata tamaa na kuona kwamba huenda Mungu habariki. Sikiliza nikwambie, Mungu atabariki mpaka ile pointi ya mwisho. Maana Biblia inasema heri wamtumainiao Bwana, maana hao watapata baraka. Anasema wanaomtumainia Bwana watapata baraka, maana watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, unazaa matunda. Ninaomba kwa neno la Bwana, wewe uwe ni mmoja wanaongojea Bwana kwa subira, ili waweze kupata baraka, baraka zisizo Isha. Na hii ndio maana ya kuwa na majani yasiyonyauka, ni ndio maana ya kuwa na matunda yanayozaliwa kila wakati kulingana na majira yake. Rafiki yangu, nikualike katika ombi hili kwa imani kabisa na uamini kwamba Mungu bado anabariki. Mwenyezi Mungu, ninakutukuza sana kwa mapenzi yako makuu, tuonyesha unavyobariki. Baba, ninakuomba kutana na mahitaji ya ndugu huyu leo. Ameamini kwamba baraka zatoka kwako. Ni mfanyakazi, anafanya biashara, anafanya kazi zake kwa juhudi nyingi. Ninakuomba tamka neno la baraka la kumbariki na kuongezeka, na jina lako likatukuzwe. Ninaomba yeyote anayeamini hivi umtendee muujiza Bwana, na kwa sababu wewe unaweza kufanya hata sasa, ninakuomba usichelewe, ili imani yake izidi kudhihirika na kuthibitika kwako, na hatimaye adumu kukutegemea wewe. Asante Yesu, kwa maana mwisho wa vipindi hivi wataibuka matajiri wengi kwa neno lako. Nami Mungu ninaomba nikiamini kwamba umesikia na umemtendea mtu huyu katika jina lako la thamani. Amen. Amen.
Kila moja na aseme zangu ni shukurani, sababu ya mifulizo ya baraka. Mungu yunasi, huyo Mungu ni nani aliyetufikisha hapa, yu tayari kutupigisha hatua nyingi.